Lingine, kijana analazimika kulala ofisini. Bila kutarajia, CEO wa kike ambaye amerudi tu kutoka safari ya kikazi, naye pia anarudi, anavua nguo zake na kulala kitandani, bila kujua kabisa kuwa kuna mtu mwingine tayari yupo humo. Asubuhi ni wanandoa wapya ambao wamejisajili ndoa yao hivi karibuni. Siku 3 zilizopita, mama wa CEO akiwa na matumaini ya kumpata mchumba karibu. Mara tu alipofika, alilengwa na tapeli aliyekuwa akijaribu kumdanganya kwa picha bania mtandaoni. Wakati tapeli huyo alipokuwa karibu kufikiria jinsi ya kumfanya awe mkwe wake, alimwita pembeni, akampigia simu binti yake na kumwambia ajipam kumhudumia kwa uvumilivu. Muda mfupi baadaye, CEO alifika akiwa amevaa kwa mtindo wa kuvutia. Alimuuliza mama yake anafanya nini tena na akapendekeza waende hospitali. Kijana alikubali na kupendekeza waende hospitali mara moja. Hata hivyo, mama huyo aliendesha gari moja kwa moja, walipata cheti cha ndoa na kuwa mume na mke kisheria. Mara tu baada ya kusajili ndoa, kijana alipokea simu akijulishwa. Baadaye, viongozi wa kampuni walihoji kwa nini mtaalamu mbovu aliondolewa kwa kosa dogo. Waliambiwa ni kwa sababu alisahau wasifu wake na alishukiwa kuwa na nia mbaya. CEO aliamuru kijana aruhusiwe kurudi. Siku moja jioni alipokuwa bizi na mradi, mfanyakazi mwenzake alimwambia CEO anamuita. Alipoenda ofisini kwa CEO, alisukumwa ndani na CEO alitokea na kumtetea kwa hasara, akitangaza kuwa yeye ndiye mume mpya wa CEO. Wote waliinama vichwa vyao na kuondoka kwa aibu.